Bismillahi
Bismillahi
arrahmani
Arrahmani
arrahim.
Arrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yangu ninaye ndugu yangu Bwana Samuel, ametutembelea ofisini kwetu Islaahislamic Dua Center hapa ofisini kwetu Ilala Bungoni. Karibu Bwana Samuel.
Asante, asante mzee.
Labda ungejitambulisha majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Samuel Waziri Mchome.
Anaitwa Samuel Waziri Mchome. Nia yako kuwa nami hapa hasa ni nini?
Nia yangu kubwa ni kuwa Muislamu.
Kuna mtu yote amekushawishi labda au amekupa fedha?
Hapana, ni mimi mwenyewe.
Asante. Kuingia katika Uislamu ni kutamka shahada kama vile ambavyo Bwana Yesu alifundisha katika kitabu cha Mathayo sura 17 aya nambari 3 inayosema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maneno yale ndiyo shahada iliyokuwa ikitumika wakati wa Bwana Yesu katika zama zake. Wakati wa Musa pia ilikuwa hivyo, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Musa uliyemtuma. Wakati wa Daudi ilikuwa hivyo na wakati wa Muhammad iko hivyo, unasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Muhammad uliyemtuma. Utatamka maneno hayo kwa Kiarabu kisha utatamka kwa Kiswahili na ndio utakuwa umeingia katika Uislamu. Hakuna gharama wala ziada. Kwa hiyo utanifuatisha nitakavyokuwa nikisema na hiyo ndio itakuwa kusilimu na kuingia kwenye Uislamu. Sema a'udhu
Audhu
billahi
billahi
mina
mina
shaitani
shaitan
rajim.
rajim.
Bismillahi
Bismillahi
arrahmani
arrahmani
arrahim.
arrahim.
Ashhadu
Ashhadu
an la
Allah
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu,
na Muhammadi ni mtume wake,
na Muhammad ni mtume wake, na Yesu
na Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Basi tayari umeshakuwa Muislamu, kesi imeisha. Hakuna ziada, hakuna kitu kikubwa, wala hakuna gharama. Allahu Akbar. Mwanzoni wakati tuko pale ndani aliniuliza kusilimu ni gharama gani? Sio gharama. Hivi ndio kusilimu na hakuna unacholipia chochote. Na una hiari kubakia na jina lako au kubadili jina. Uislamu sio jina. Ukipenda kubadili jina ni vizuri zaidi. Ukisema mimi nabaki na jina langu la Samuel, haikufungi. Yani haitakufanya eti usiwe Muislamu kwa sababu unaitwa Samuel. No. Unaweza kubaki kuwa Muislamu. Uislamu ni matendo, sio jina. Sasa je, unapenda kubadili jina au kubaki na jina lako?
Nitabadili jina.
Asante. Ungetamani uitwe jina gani badala ya Samuel?
Nataka ile Juma tu.
Asante. Anatamani kuitwa Juma. Karibu sana Bwana Juma katika Uislamu. Mimi ni baba yako wa kiimani. Kwa hiyo wewe ni sehemu ya familia yangu kidini, na hapa ni sehemu ya kwako, nyumbani kwako, wakati wowote, muda wowote. Karibu sana. Una lolote, changamoto yoyote inayohusiana na maisha yako ya kiimani, hata yasiyo ya kiimani pia, bado unayo nafasi ya kuwa karibu nami na kunieleza ili kuweza kupata njia ya kutatua tatizo. Na Waislamu wengine wote duniani ni ndugu zako katika imani. Karibu sana katika Uislamu.
Asante sana mzee.
Una chochote cha kuzungumza? Unaweza kuzungumza na chochote?
Nafurahi tu kuingia katika dini ya Uislamu na Mwenyezi Mungu aniongoze katika hii dini. Asante.
Basi asante, karibu sana. Karibu sana. Haya jamani, mtafutieni msosi ndugu yetu huyo, asiondoke mpaka ale kwanza. Haya.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.